Hujambo msikilizaji, na karibu kwa Yaliyotendeka. Studio ni Weru Junior, nikisema karibu usikie namna uongozi na siasa za rais na naibu wake zinapotuacha vinywa wazi. Nasema leo na sauti yangu ifike katika masikio yao, huku wakielewa ya kwamba Kenya ni kubwa. Msikilizaji, leo hii tuliwachagua Rais William Ruto na naibu wake Riggy G, huku ikiwa ni kwamba watuongoze, walete uongozi mzuri, lakini sasa hali imekuwa ni tamba ni tambe. Wanapotamba hawa, sisi wa Kenya ndio tunaumia. Leo hii naongea msikilizaji, na uyasikie, walipochaguliwa walisema tutafanya, tutatekeleza na hata tutatimiza, maana ahadi zote walitupatia katika Kenya Kwanza. Naomba usikie leo hii wanapofika kwenye mikutano ni malumbano, siasa, si mimi, si wewe, si wale, yaani kila siku ni nipe nikupe. Katika nipe nikupe hii, anayeumia ni mpiga kura Mkenya wa kawaida. Msikilizaji, katika alikadabra kadabra zao hizi, leo hii rais anapoelekea kule Marekani, naibu rais yuko katika siasa zake, naomba usikie. Anasema kila uchao ya kwamba anasikia sauti na ni sauti ya Mkenya, naomba usikie. Mkenya yupi huyu anayemsikia? Maana kila siku yupo katika sehemu ambayo wengi wanahitaja ni mlima. Msikilizaji, je, mlima huu ndio uliomchagua ama ni Kenya nzima? Naomba usikie. Unapoangalia iwapo atazungukia katika maeneo yake naibu rais atafika Trans Nzoia lini, Bungoma, Busia, hata na kaunti za Kisumu, Homa Bay na West Pokot. Naomba usikie. Hivi hivi kaunti hizi pia zinamhitaji, zinahitaji mambo yake, zinahitaji kazi yake, lakini kila siku anaposema ya kwamba amesikiza umati, amewasikia watu, ni kutoka katika mlima. Nimkumbushe naibu rais na hata nimpe ushauri ya kwamba Mount Elgon ama ukiingia katika kaunti ya Bungoma na kaunti ya Trans Nzoia pia ziko karibu na mlima. Kuja katika kaunti hizi pia uzungumze na uwatetee watu katika mlima huu. Utawatetea watu kutoka mlima Kenya namna gani na unawasahau watu kutoka mlima Elgon? Naomba msikilizaji uyasikie haya na uyaelewe ya kwamba Kenya inahitaji viongozi wanaoelewa. Labda ushauri wangu wa mwisho, na sijui kama wewe Mkenya pia una ushauri wako kwa naibu rais sasa hivi. Siasa zimekuwa ni moto, huku zikiwa ni joto kali na wengi wakijipanga kwa uchaguzi wa 2027. Wanapojipanga kinaniambia kitu katika roho yangu ya kwamba huenda naibu rais hata kwa mmoja wa kikundi cha William Ruto aanze kujipanga mapema, ajishauri mapema na angalie zinakwenda kwendaje siasa hizi. Akazungumza siku moja mwanasiasa na gwiji wa siasa Bifwoli Wakoli ya kwamba sisi wanasiasa na shetani tuko pamoja. Msikilizaji, upamoja huu ni wa kweli, upamoja huu ni hakika, maana wanasiasa siku zote husema uongo. Wanakudanganya leo hii ya kwamba tuende njia hii, ya kwamba sisi ndio tutakapoingia tutafanya haya, lakini mwisho hayawafanyi. Naomba uisikie. Walituahidi mengi Kenya Kwanza, wakatuambia tutashikana, tutavurutana na hata kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayesumbua serikali. Akasema naibu rais ya kwamba nimechunga Ikulu, nimekinga mitego yote. Aliingiaje baba Raila Odinga? Naomba usikie. Hata kama alifunga, sasa hivi akina Mbadi ndio mawaziri katika serikali hii. Sasa liko wapi lake naibu rais? Na kilichosalia ni aanze kujipanga. Naomba usikie vitendawili vyake baba siku zote akihudumia na kuelezea jinsi ngamia alivyoingia kwenye nyumba, akamwambia yule ambaye alikuwa na nyumba, kwa sababu kunanyesha, niingize kichwa tu. Alipoingiza kichwa, akasema nundu yangu inanyeshewa, niingize tu. Mwisho akaingiza miguu na akampiga mwenye nyumba, katoka nje. Leo hii naibu rais chuma chake kimotoni.
Akiondoka atalilia nani? Akiondoka atasema lipi? Maana yote yamemfika msikilizaji. Kenya ni yetu, lakini viongozi hawa wanafanya maongozi ambayo hatuelewi. Tutamchagua nani ili atunusuru Kenya hii, atuokoe na hata kubadilisha mienendo yetu? Si Kalonzo, si Eugene, si Ruto, si Gachagua, si Mudavadi, wote ni tambara mbovu. Msikilizaji, naomba usikie. Kenya inahitaji kiongozi mwenye mbadala, kiongozi mwenye utulivu atakayebadilisha na kuleta Kenya kuwa pamoja. Tuende wapi? Tufanye wapi? Lakini yote nimemaliza msikilizaji, nikiomba ya kwamba Mungu atubariki. Salamu zangu ziwafikie mashabiki wangu wa Chemoge, eneo bunge la Mount Elgon, kaunti ya Bungoma, kutoka studio Nuru Junior, nikikuaga kwa msemo kweli ingawa chungu, niambie sinifiche.